Nakuja sasa hivi, usiwe na wasiwasi. Nachoma tu utumbo nakuja, sawa? Shikamoo shangazi.
Marahaba. Hai, wapi asubuhi asubuhi mwanangu?
Kumekucha tena shangazi. Maswali. Nachoka.
Lazima nikuulize. Wewe ni mwanangu. Najua nilikukosea. Lakini maisha yanabadilika.
Kwa hiyo unataka kusema nini? Hivi mimi nikae ndani muda wote kweli jamani?
Mumeo anakaribia kurudi. Huleti picha mzuri. Kwa mfano, mumeo arudi hapo, akute haupo. Nitamwambia nini mimi?
Na kwa nini arudi bila taarifa shangazi? Unajua hadi nakubali kuishi hapa na wewe ni kwa heshima tu. Kwa hiyo sitaki kupandwa kichwani. Mimi naondoka naenda kwenye harakati zangu. Kwa hiyo naweza nikarudi ama nisirudi pia.
Unaona mwanangu? Hii hapo iko sawa. Bora urudi tu.
Shangazi, hapa ni nyumbani kwangu. Hautonipangia masharti. Sawa? Shikamoo baba mkubwa. Baba, nakusalimia uniitikii. Nikae kimya hapo useme ninadharau kweli?
Hivi unakumbuka uliyopitia kweli?
Mahubiri yameanza jamani. Da.
Kweli maisha yanakufanya ubadilike hivyo mwanangu? Mumeo kwa safiri basi wewe kutwa kuzurura Vai kweli?
Baba mkubwa mnanikosea sana. Mbona babangu anifuatilii kama nyie jamani? Hii haiko sawa.
Kweli nyani hauli kalio lake binti yangu.
Hayo sasa matusi baba. Hivi mfano Lili mngemfanyia hivi kweli?
Lili katulia na ndoa yake. Toka olewe. Ushawahi kumuona hapo? Au ulishawahi kumuona kwa shangazi yako?
Kwa sababu alichukia mambo ya shangazi. Ndio maana haji. Ila huko anakoishi mnajua life yake.
Vai, sisi hapa ni wapita njia tu mwanangu. Maisha yasikufanye uwe limbukeni. Na nikwambie kitu kingine. Siku mmeo akijua kwamba ulikuwa utulia hapa nyumbani, mimi sitakaa hicho kikao. Atakaa baba yako mzazi.
Yaani jamani, ndugu nimewachoka wakutwa mahubiri.
Mimi sina sauti dadangu. Lakini mwisho wa siku sisi ndio tutakuja kupewa lawama na Kalito.
Lakini kaka, Vai ni mtu mzima. Kama tusikilizi tufanyeje sasa hivi?
Wakati anaondoka alituachia huyu mtu mikononi mwetu. Lakini tunakumbuka wakati unaumwa alipambana hadi wewe ukakaa sawa. Aliamini sisi tutakuwa walinzi wazuri wa familia yake.
Tuko humu ndani kwa ajili ya hiyo. Au umesahau? Humu ndani Vai anamsikiliza baba yake tu. Sisi wala hatusikilizi. Yaani mimi natamani nirudi nyumbani. Maana naona Vai ananivua nguo.
Wala usiondoke. Wacha Kalito arudi, tumkabidhi mke wake. Alafu uondoke. Mimi mwenyewe nataka kuondoka.
Pengine anafanya hivyo kwa sababu zake za nyuma.
Hapana, sio kweli. Nakataa kabisa na kupingana na hili swala. Mimi na imani tukikaa kifamilia na tukalimaliza hili swala, vitu vyote vitakuwa sawa.
Baba za huko.
Salama. Unarudi lini mwanangu?
Basi kama vipi nitakupigia baadaye.
Bila shaka ni Karito huyo.
Mimi nataka nimwambie ukweli ili ajue yanayoendelea huku. Mimi sitaki lawama hizi.
Unaongea na nani?
Tamara, alafu nimeshakukataza masuala ya kulialia. Mbona hutaki kunielewa?
Moyo wangu una machungu. Hivi ziko wapi zile ahadi tulizowekeana?
Tamara, ni takriban miaka 3 upatikane. Nisingeweza mpenzi. Alafu isitoshe umerudi nimeshaoa. Hakukuwa na namna.
Namna ilikuwepo Kalito. Yaani umeshindwa kunivumilia kwa muda mdogo kama hivyo, na nyumbani kwetu unapafahamu.
Sasa ningeenda kujitambulisha kama nani? Alafu kwa nini nikutafute? Ha? Sikia nikwambie kitu. Mimi nakupenda sana. Na ndio maana nimedanganya nimesafiri ili tu nije kwako.
Kwa hiyo utadanganya mpaka lini? Hauoni kama mimi ndo napoteza muda wangu hapo?
Naomba nielewe basi. Siwezi kumwacha Vai ghafla. Nitaanzisha vita ambayo sikuitegemea kabisa. Naomba kuwa na subra na uvumilivu. Nitajua nini nitafanya, sawa?
Sikushauri Dagaa kakangu. Unaitafuta vita ya maji maji. Sitaki heka heka jamani, eh?
Hivi dadangu, unadhani Kalito akiyajua yote haya atatuchukuliaje sisi? Au atatuangalia vipi sisi usoni?
Atatupa nafasi ya kutusikiliza. Najua Vai nini anafanya. Kwa mtindo huo ataharibu ndoa yake mwenyewe.
Kwa hiyo unatamani dadangu ndoa Vai iharibike, sio? Una nafasi ya kuongea na Vai mapema.
Sikiliza Dagaa, sina nafasi humu ndani. Pasi yangu inanihukumu. Natamani kujua Lili yuko wapi, niende kwa mwanangu.
Sasa kinachokutia huzuni nini hapa? Hebu usituwekee uchulo.
Najikuta kumkumbuka Lili. Sijui naye anapitia tatizo gani kwenye ndoa yake. Natamani kuongea na Ali, lakini nashindwa.
Kwa nini uongee na mzee Ali?
Beni na Lili walimchukia na sasa wanakaa naye.
Ya dada, una siri sana. Ndio kwanza najua haya leo mimi.
Mpenzi, ni wiki ya pili sasa niko pamoja na wewe, lakini mbona unizingatii kabisa?
Nikuzingatie nini Kalito? Eh? Niko na wewe hapa toka tarehe 24 mwezi wa 7 na kupikia na kufulia. Unataka nini tena?
Nisikize basi. Unajua kuna vitu navimisi kati yetu. Na sijui kwa nini nakuwa hivyo.
Kalito, najua unachokizungumzia hapa. Unazungumzia mapenzi. Hivi unahisi mimi nitajiaminisha nini tena kwako? Eh? Na tayari wewe sio wa kwangu.
Please usinikatie tamaa, sawa? Mimi kama ni fungu lako, nitakuwa tu pamoja na wewe.
Lini tena Kalito? Umeoa. Sina tena nafasi kwako. Nitajiaminisha vipi kukupa penzi langu?
Tamara, Hivi unadhani nitaishi hivi mpaka lini? Sitaki kukupoteza kabisa. Nitapigana vita usiku na mchana ili mradi penzi lako lisipotee mikononi mwangu.
Wacha kunipumbaza. Najua nini unataka na ukishakipata haitakuwa hivi tena.
Unaweza kusema tumeamua kuniadhibu, lakini kumbuka hii adhabu mimi sistahili hata kidogo, mpenzi wangu.
Siwezi Kalito. Na kuruhusu kwa moyo mkunjufu kabisa, maana najua sio riziki yangu.
Kalito apokee simu zangu. Sijui shida nini.
Dagaa, acha hicho utakachokifanya. Mimi nitaongea na Vai. Usifanye hicho unachokitaka. Sawa?
Saizi ni saa ngapi dadangu?
Najua anakosea, lakini huyo ni wetu. Tunatakiwa tumfichie maovu yake.
Dada, hutakiwi kumwogopa Vai kama Mungu mtu. Hata kama ulikosea kiasi gani. Anatakiwa ajue sisi ni wakina nani au wewe ni nani.
Nitaongea naye Vai akija. Usijali kakaangu. We niachie mimi. Utafurahi siku Vai akiachika. Ushajua maumivu atakayopata moyoni mwake.
Dadangu, kuanzia leo huyo Vai ni mzigo wenu. Maana naona sasa tunakuendea sio pazuri. Sisi ndio wenye amri kwake, wala sio yeye.
Tamani, kunywa maji basi. Natamani uone jinsi ninavyokupa muda wangu. Yaani nimeaga nimesafiri lakini nipo na wewe. Hivi ulioni hilo? Tamara, haikuwa kusudio langu mimi kuoa. Lakini kumbuka mimi ni mwanaume. Ni bora nimeoa kuliko nikichepuka.
Usijielezee sana Kalito. Najua upo sahihi na una haki. Ila naumia kumpoteza mwanaume nimpendaye.
Nakuelewa mpenzi, na najaribu kufeel maumivu yako. Lakini Tamara, mimi ni wako tu.
Kalito, naomba kukuuliza swali. Lakini naomba unijibu huku ukiwa unaniangalia usoni. Sio jambo la kucheka, niko serious.
Tamara, kwa nini nikuangalia usoni sasa?
Ukiniangalia usoni ndio nitajua kama unaongea ni ukweli au uongo.
Sawa, nipo tayari. Unaweza ukaniuliza.
Unampenda mwanamke wako? Ipi nafasi yangu mimi kwako mbele yake?
Sijaelewa swali lako.
Namaanisha kati yangu mimi na yeye, nani unampenda zaidi?
Marahaba. Vai. Saizi ni saa ngapi mwanangu? Mbona unatafuta balaa wewe? Eh? Wewe si mke wa mtu jamani. Yaani watoto wa siku hizi ndoa wanafanya kama mapambo tu. Eh? Ndoa ni heshima. Unatakiwa umheshimu mume wako, kae nyumbani utulie.
Shangazi, hayo ni mambo ya kizamani. Unataka maisha yako wewe ya ndoa mloishi miaka 1000 huko nije niishi mimi kijana wa leo? Eh?
Haya, kama mume wako akirudi ghafla akakukosa, utamwambia nini?
Kwani hajui mke wake anatakiwa kutembelea jamaa na marafiki? Maana ndugu wote mmejazana hapa. Mnashindwa hata kufikiria kama anahitaji muda kukaa na mume wangu.
Kwa hiyo sisi hapa tunakubughudhi, tunakubanabana, sio?
Ndiyo shangazi. Mbona hamwendi kujazana kwa Lili? Mmejazana hapa kwangu. Unaona kawaida hiyo?
Haya, ujumbe umefika.
Nashukuru kama umeupata, maana kiukweli haiko sawa kabisa hiyo. Kwa sababu ningekuwa mwenyewe hata hizi risala zako nisingezipata. Yaani mtu unarudi zako umechoka, unafika maswali wakati mtu uko na mji wako jamani.
Nimekuelewa mwanangu, hakuna shida.
Bora umenielewa shangazi, maana nimechoka na mahubiri yako. Yaani bora ufungue nyumba ya ibada. Mahubiri yako sasa yatakuwa na faida.
Kwa umeshapata majibu au nina haja ya kukujibu?
Sorry my love. Na asante kwa kunipenda.
Nakupenda Tamara wangu, na naamini ipo siku moja tutaishi pamoja mimi na wewe. Nimefurahi sana kuona tabasamu lako mpenzi. Nimezoea kukuona hivyo.
Niko tayari kukupa penzi zito, tafidia siku zote ulizokaa hapa.
Wacha wewe. Asante sana mpenzi, maana hali yangu ilikuwa mbaya sana na ningejisikia vibaya kama ningeondoka bila penzi lako.
Nilikuwa sina uhakika sasa. Maana sitaki kuchezewa au kutafunwa kama Big G alafu nikatemwa.
Mimi sijiwezi Tamara wangu, maana sina ujanja kwako, labda wewe ndio uniache.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Mbona hapatikani huyu jamani?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Shikamoo mkubwa. Baba, umempata mume wangu? Maana hapatikani na sio kawaida yake.
Bye. Mimi sijui kwa nini hapatikani. Lakini atapatikana tu, usikute ni mtandao.
Hapana, kila siku lazima anipigie asubuhi. Nashangaa leo imekuwa hivi.
Siwezi kujua hapo sasa. Unaweza kuta simu yake imezima chaji, ila atakutafuta tu.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Hii sio kawaida yake lakini.
Mara ndio kazima simu yangu. Lazima Vai ananitafuta sasa hivi.
Babe, umeamka sio?
Yeah, good morning.
Morning honey. Naomba tulale basi.
Sawa babe. Ila ndo amezima simu yangu.
Na sitaki uiwashe. Nataka leo siku nzima tulale tu.
Mpenzi wangu. Sasa tutakula nini jamani?
Mimi si nipo hapa. Utanila mimi. Tunalala tu, maana mimi pia nilikumisi.
Sio kawaida shangazi. Kila siku asubuhi lazima anipigie simu.
Kwani una wasiwasi wewe? Maana sioni ukijali juu ya mume wako.
Najali tena sana tu. Shida ni moja, nyie mmekosa kunielewa tu humu ndani.
Kwani babako mkubwa akasemaje bwana ulipomuuliza?
Hajanipa jibu la kueleweka. Hii sio kawaida kabisa.
Tusubiri masaa mawili yapite. Japo sina wasiwasi. Inawezekana huko aliko hakuna umeme.
Unajua nini shangazi? Kalito sio kawaida yake. Hata simu yake ikiwa imezima, atatafuta simu nyingine ili mradi tu tuongee.
Kwa hiyo unahisi amepata matatizo au?
Ndiyo shangazi, huwezi kujua.
Sidhani. Moyo wangu unaniambia yuko salama tu.
Kwa nini unanikwepa sana? Nini shida kwani?
Unajua wewe ni mke wa mtu, alafu umri wako na wangu ni vitu viwili tofauti. Huoni tatizo hapo?
Najua, lakini mimi sikutumii bure, huwa nakulipa.
Kunilipa sio shida. Vipi kuhusu usalama wangu na yule mwanaume wako Mwarabu? Sio swala la kutabasamu Vai. Alafu vipi kuhusu kunizingatia? Fanya ule mpango basi.
Mchakato gani? Maana mimi na wewe tunaongea mengi sana.
Kuhusu kunipangia, unajua mimi naishi kwa kakaangu hadi leo. Nipangie geto basi, ili mradi huo unakuja ukiwa unanihitaji.
Ni sawa, ila taratibu taratibu, sio kwa haraka hivyo. Sasa unachukia nini? Shida yako ndo hiyo nayo.
Tunakoelekea huyu mtoto atakuwa gumzo humu ndani.
Kwani
Yaani bora mwanao Lili, lakini Vai kashindikana. Naona aibu mimi.
kafanya nini Dagaa? Mafumbo mimi sielewi.
Vai anaenda kututia aibu ya mwaka. Nimemkuta hapo nje kuna kitoto kidogo kabisa. Kweli jamani?
Huyo mtoto mdogo anafanya naye nini huko nje?
Yaani dada unielewi ama makusudi? Nimemkuta Vai na mtoto mdogo hapo. Wanashikana shikana. Yaani mtoto kwa kweli kadata sijui, si kachanganyikiwa, yaani si hata sijui ni kwa nini. Yaani
Astaghfirullah. Ndo kafikia huko?
Nenda kujionea mwenyewe hapo nje.
Hapana. Sitaki balaa mimi. Nani anataka kudhalilishwa?
Naomba leo babake akirudi tumweke kikao. Maana mtoto mdogo hawezi kutuvua nguo kiasi hicho.
Dagaa, nyamaza. Vai na babao lao hili moja. Usijisumbue sana.
Tutaonekana bado tunamchukia na tunamfanyia vitimbi huku ndani.
Kwa hiyo huo ndo wasiwasi wako au? Maana sikuelewi.
Mbona ongee kitu? Alafu unaonekana una wasiwasi. Nani alipita?
Babangu mkubwa.
Du? Mbona una wasiwasi sasa? Hivi unajua unatengeneza hatari kiasi gani Vai?
Sina hatari inayotengeneza hata kidogo, maana hapa ni kwangu mimi na mimi ndo mwenye sauti.
Sasa Vai, kwa mfano mume wako akatokea hapa sasa hivi utamwambia nini?
Punguza uoga, mtoto wa kiume, mbona unakuwa msofti? Mimi sijakuzoea hivyo bwana.
Sawa, niambie. Maana mimi nataka kuondoka sasa. Hapa naona kushakuwa na balaa kabisa.
Kuna kazi nataka kukupa, maana mimi siwezi kutoka tena sasa hivi.
Ni kazi gani hiyo?
Mume wangu hapatikani na sio kawaida yake. Kuna mahali nataka unisaidie.
Hiyo michezo yako ya hatari naomba usiniletee. Kaa na mume wako. Yaani kaa kwenye ndoa yako. Mimi sitaki masuala ya kuja kugeuzwa jinsia mimi.
Ndio nini sasa shangazi? Kwa hiyo umeanza kunichunguza, sio?
Kwani una shida gani mzee? Unajua unafanya mambo sio kawaida.
Sio kawaida. Kwani nimefanya nini cha ajabu?
Pamoja nilikufanyia mabaya, siwezi kuruhusu ufanye ujinga Vai. Hapa ni kwako Vai, lakini unanikosea adabu. Mtoto wa miaka 19 au 20 umlipe hela kweli ukalale naye, huoni vibaya? Huoni aibu? Eh? Nyumbani kwa mumeo unaleta mabwana nje ya geti.
Kuna nini dada? Mbona toka niko nje nasikia kelele?
Sio huyo mwanao aliokosa aibu.
Kafanya nini?
Muulize mwenyewe, si ana mdomo, anajua kujibu.
Jamani, ndugu zangu, mmeitisha kikao alafu mmekaa kimya. Kuna kitu gani kimetokea?
Mimi kwa upande wangu sitaki kuongea chochote, nitakuwa msikilizaji tu.
Usiseme hivyo Lazaro. Vai ni mtoto wetu wote.
Ndugu zangu, mnaongea kwa mafumbo sana, siwaelewi. Vai, shida nini kwani?
Vai kabadilika sana, kawa na dharau. Sisi tuko hapa kwa heshima tu ya mume wake. Kwa nini sielewe hilo?
Ba mkubwa, sijawahi kufanya hiko kitu. Umenikuta nje hapo na kijana alikuwa anamwagiza dukani.
Muogope Mungu mwanangu. Mimi nimekusikia kwa masikio yangu. Mbona unataka kuogopa lakini? Eh?
Dada na kaka, Vai na Kalito wanapendana sana. Hizo stori zenu binafsi wala sizielewi. Tumeelewana?
Kwa nini umewasha hii simu wakati tulikubaliana usiiwashe?
Babe, ni lazima rudi nyumbani. Nitaweka na wasiwasi sasa.
Unaongea nini wewe?
Ama sijakusikia vizuri?
My love, nimeshakaa naye hapa wiki 2 sasa. Niache basi nirudi nyumbani. Nitarudi tena.
Hayo sio makubaliano yetu. Na siwezi kuruhusu urudi nyumbani hata iweje.
Kwa nini nisirudi sasa? Acha hizo bana. Yaani hapo natengeneza ugomvi tu sasa.
Natengeneza ugomvi sio? Kwa kuwa umeshapata ulichokitaka, si ndio? Yaani hapo roho yako baridi,
Acha uswahili basi. Usipende kila wakati tuishi kwa vita. Nielewe basi.
uendi kokote.
Tamara, sitaki hizo drama zako. Niache niende.